Nam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal leo amezindua rasmi rasimu ya katiba mpya katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Akitoa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Makamu wa Rais wa Tanzania Mohamed Gharib Bilal alikuwa na haya ya kusema.
Umefikia hatua muhimu sana. Sasa tunayo rasimu ya katiba kwa kila mmoja wetu kuona na kutoa maoni. Kwa niaba yangu na kwa niaba yenu Watanzania wenzangu wote, napenda kutumia nafasi hii kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa Tume ya Katiba Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba na wajumbe wote wa tume. Kinachofuatia sasa ni kazi ya wajumbe wa Baraza ya Katiba na wananchi kuijadili rasimu hiyo na kutoa maoni na mapendekezo yao kuhusu namna ya kuiboresha rasimu hiyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ameyataja baadhi ya mambo katika rasimu hiyo kuwa ni pamoja na kuwa na tunu za taifa zinazogusia masuala ya utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji pamoja na lugha ya taifa. Aidha, Jaji Warioba amesema wananchi pia wanapendekeza suala la kuwepo kwa malengo ya taifa ambayo tume imeingiza kwenye rasimu ya katiba. Pia tume imeingiza suala la maadili na miiko ya viongozi kwa kupendekeza kuwa kiundwe chombo chenye madaraka ya kusimamia maadili ya viongozi.
Baada ya tafakari kubwa, tume inapendekeza kwamba iruhusiwe kuhoji matokeo ya uchaguzi wa rais, lakini kuna masharti. Kwanza, sio kila mtu atakuwa na haki ya kuhoji matokeo hayo. Anayeweza kuhoji ni yule aliyegombea urais. Pili, malalamiko hayo yaamuliwe katika kipindi cha mwezi mmoja na chombo cha mahakama ya juu ndiyo kitakuwa na mamlaka ya kuamua hilo ili rais aweze kuapishwa ndani ya siku 30 tangu matokeo yalipotangazwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya wanawake 800 na watoto 8,000 hufa kila siku katika miezi yao ya kwanza ya kuzaliwa katika nchi zinazoendelea kote ulimwenguni kutokana na sababu mbalimbali zinazoweza kuzuilika na jamii ili vifo hivyo visiendelee kutokea. Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam leo kutokana na taftishi zilizofanywa na shirika la kusaidia watoto duniani la Save the Children International baada ya kuzindua ripoti yake ya mwaka yenye jina la Ishi Siku ya Kwanza.
Kila siku wanawake 800 hufa wakati wa ujauzito au wakati wa kujifungua, na watoto wachanga 8,000 hufa katika miezi yao ya kwanza maishani. Pia takwimu nyingine muhimu ni kwamba watoto wachanga milioni 3 hufa kila mwaka zaidi kutokana na sababu zinazoweza kuzuilika na kutibika, kama kwa mfano maambukizi, matatizo wakati wa kujifungua na matatizo mengine ya watoto ambao tunawaita ni njiti wanaozaliwa kabla ya muda wake.
I also want to say is that these babies can survive. In the past, long, long time ago, these newborn babies, they're such tiny babies and vulnerable, and people took it for granted that some proportion of these newborn die because they are too weak to survive.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.